Katika maisha yako ni vizuri sana kuangalia upo wapi, unafanya kitu gani. Kuna mahali pengine ambapo ukiingia katika mifumo ya watu utajuta katika maisha yako, kwa sababu watu watatengeneza hela kupitia wewe na wewe utabaki hauna kitu. Ukija kuangalia manabii wengi wa leo ambao tupo nao, manabii ambao tunawapelekea shida zetu, tunawasikiliza, ndio hao hao ambao wanapiga hela katika maisha yetu. Kwa hiyo katika maisha yako kuwa makini na wakati wa kuabudu na mahali pa kuabudu na muda wa kuabudu. Ni vitu vya muhimu sana kuviangalia hivi, kwa sababu usipoangalia vizuri utaingia katika mifumo ya watu, utatengeneza pesa za watu na wewe utabaki kapuku. Kumbuka, hata nabii wa uongo hawezi kusema hivi kuwa mimi ni nabii wa uongo, lakini atasema hivi kuwa mimi ni nabii wa kweli, na anaweza akawaponda manabii wa uongo kwa lengo kuu na nia kuu, ili wewe umkubali yeye. Na siku zote uongo huwa uelezi kama uongo, kwa hiyo huwezi kuugundua kiwepesi na kwa haraka uongo kama usipokuwa na sikio la umakini. Ukiwa na sikio la umakini utajua kuwa huyu ni nabii wa kweli na huyu ni nabii wa uongo. Kwa kifupi hivi, unakapojua kweli, kweli ndio ambayo itakuonyesha kwamba, itakujulisha kwamba huyu ni nabii wa kweli na huyu ni nabii wa uongo. Kwenye maisha yako ni vizuri sana kila itwapo leo kujitafutia ufahamu. Watumishi wengi sana, wengi sana ni manabii ambao wanatengeneza pesa au ni mitume ambao wanatengeneza pesa. Sasa hapo ndio utaangalia wewe uchague kuendelea kuwafuata manabii uendelee kupigwa pesa, ama uendelee kumfuata Mungu utengeneze pesa katika maisha yako. Ni muhimu sana hii.